Taasisi ya msaada wa kisheria ya haki za binadamu cha Everlasting Legal Aid Foundation iliyopo Kigogo jijini Dar es Salaam imelishauri jeshi la polisi kuanzisha kitengo maalum kitakachokuwa kikishughulikia uchunguzi kuhusu madai ya watu kupotea au kutekwa, ambacho kitajikita zaidi katika uchunguzi wa kina ili kupata uhakika wa matukio hayo yanapotokea. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Hiki kitengo hiki sasa, kwamba haya mashauri yasiwe yanafunguliwa kama mashauri yalivyokuwa mengine ya kawaida. Unajua polisi pale ukienda sasa hivi unatoa taarifa, wanasajili, wanasema wanachunguza, wanaendelea. Lakini kitengo hiki ndio kio mahususi kwa sababu ya jambo hilo tu, na tuwe na wataalamu ambao wamebobea.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo ya msaada wa kisheria Dr. Hamisi Masudi akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema kuanzishwa kwa kitengo hicho ambacho pia kinatakiwa kuwa na wataalamu wa uchunguzi wa jeshi la polisi kitasaidia kuondoa dhana hasi kwa wananchi, kuvihusisha vyombo vya dola, kwa kuwa baadhi ya watu hutumia mwanya huo kuendesha vitendo hivyo.
Tukaona tushauri serikali kupitia jeshi la polisi ni kwamba hivi ni kwa nini kisiundwe kitengo maalum kama ilivyo kwa nchi jirani, yaani tunasema ni Missing Person Investigation Unit. Kitengo hiki kinakuwa ni mahususi kwa ajili ya kupokea taarifa, kusajili taarifa na kufanya kuchakata taarifa, kuchunguza taarifa kuhusiana na watu wanaopotea. Ni kwa nini wanapotea, kuna hali gani, katika mazingira gani.
Aidha, Dr. Masudi pia akashauri katika kitengo hicho kuwepo kwa askari waliobobea katika masuala ya uchunguzi na utambuzi kutokana na uwepo wa teknolojia unde ambayo nayo hutumika ndivyo sivyo na watu wenye nia ovu.
Mambo ya criminology, umeona, au watu pia wa vinasaba na vitu chungu mzima, kwamba tuwe na wataalamu ambao wanakwenda kozi, wana uzoefu na ubobezi, wamesomea masuala ya missing person. Kwa tukasema hiki ndo kitu ambacho nataka tuje tukieleze leo au tukishauri leo. Sisi jambo letu lipo hapa katika kushauri, sio katika kulalamika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.